Tena kukutana kwa dakika nyingine. Nataka niendeleze part 2 ya mume ni nani, role of a man. Jana niliongelea in the previous day huko before jana tuliweka introduction. Tukisema mwanaume ni mfalme, mwanaume ni mpiganaji, mwanaume ni mentor, kielelezi na mwanaume ni rafiki. Jana tukaongelea kuhusu mwanaume kama mfalme, na leo nataka kuongelea mwanaume as a mentor or an elder. Kiswahili ni kielelezo. Na basi acha tuamini, tuanze bila kupoteza wakati. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetukumbuka ukatupatia pumzi na uhai wako Baba. Tunabudi la kusema ni asante Baba. Tunataka kufunzana, naomba uanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Hivyo basi tunaombaga kila wakati kuleta uwepo wa Mwenyezi Mungu. Siwezi fanya kazi peke yangu bila Mwenyezi Mungu. Hata wewe unamhitaji Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. That's why lazima tuanze na maombi asubuhi, shughuli zako, kila kitu. I love that. Basi bila kupoteza wakati twende kwa mada yetu ya leo, man the mentor or the elder. Kwanza anyway, acha nisome tu hapa. A man is at his best when he is mentoring. When he walks with his wife and calls out the best from within her. A man is a father. He raises his kids. He teaches them life through example, discipline, correction, training, and advice. A man is respected as an elder because of the family he raises, but he cannot be listened and learned from. A man who is violent against his kid, walking in unfaithfulness to his wife, and has refused to provide for his own. Nilifanya tu summary. Sasa singesoma kila kitu, time haitaturuhusu. Lakini tunaambiwaga mwanamume anakuwaga bora wakati yeye ni kielelezo katika familia yake, katika jamii na katika nchi yote. Hiyo ni rule yako wewe mwanaume. Nataka kila mmoja wetu tuweze kujiuliza hili swali. Naweza furahia mtoto wangu aishi maisha ninayoishi? Kuna kitabu nilikuwa nakisoma kinasemaga start with why. Jua kwa nini unafanya kitu unachokifanya. Hivyo ndio kitakupea nguvu cha kusimamia yale maadili. Juu mara mingi maadili yetu huwa yanapigwa vita kwa jamii. Juu kwa sasa kuna hii slogan, marriage ni scam. Ati mwanaume kwa na mwanamke mmoja, hiyo ni ujinga, hiyo ni kukaliwa. Lakini ndio principle ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Na the moment hautaifuata, atakayeumia ni wewe. Mwenyezi Mungu akasema nachukia kuachana, hate divorce, that is Malachi. Lakini sasa ati ndio mtindo. Ati acha tafuta mwingine. Biblia ikasema a man who divorces his wife find no peace. Mwanaume anayeacha mkewe hanaga amani. It's a principle, bro. Wewe ukiacha bibi yako ambao pengine ulipata mtoto naye, na assume maybe hujaingia, lakini maybe uko na mmoja unaanza kupata hiyo hizo mafikra. Ukimwacha sawa, na mtoto, nataka mtoto wake pia akuje aache bibi yako. Sema mentoring ni kuishi maisha ambayo unataka watu wengine wayaishi. So chochote ambacho hutaki mtoto wako akifanya ujue ni kibaya. Chochote ambacho hutaki wewe ufanyiwe ujue ni kibaya. Kuna kitu nataka golden rule. Golden rule ni ile kitu unachokifanyia mwenzako, ujiulize, nikifanyiwa itakuwa aje? Nitafurahia? So ndugu yangu, chochote unachotaka kifanyike ni wewe ukianze. Kama unataka mtoto wako apende bibi yake, anza na wewe kupenda mamake. Kama unataka mtoto wako akuwe na discipline ya fedha, pesa, finances, anza wewe kwa hiyo familia. Kama hutaki mtoto wako awe mlevi, anza na wewe. Ng'ang'ana na hiyo pombe na hiyo uraibu. Kama hutaki mtoto wako akuwe negative, anza na wewe. Kama hutaki mtoto wako akuwe gambler, acha wewe. Kama Kama hutaki mtoto wako asikize ile miziki ambayo wengine wanaisikiza, anza na wewe. Kama unataka mtoto wako akuwe Mungu, kimungu, ajue kimungu, anza na wewe mwanaume. Jifunze hii Biblia, isome hii Biblia, tafutana na neno la Mwenyezi Mungu, sikiza wahubiri tofauti tofauti, usisikize pasta mmoja. Mapasta wengi wako biashara, sorry to use this as an example, but wengi wanakufuatafuata juu hiyo kitu yuko nayo. Sasa mtemo mwingine anakubrainwash. Sasa anakusikiza venye uko, ataongea ile lugha wewe unataka ila kufurahisha, umpe kitu. Wengine hata mapasta wengine ndo wana facilitate divorce, badala wawaite nyinyi wote wajaribu ni njia gani ya kutatua hizo hali. Lakini ni Yesu mwenyewe hapo mwanzo haikuanza hivyo, hakukuwa na kuachana hapo mwanzo. Lakini kwa nini siku hizi imepewa power? Tumekuja kuiga mitindo ya majuu single. Mababu zetu haikuwa, hapana. Wangeoa hata mabibi wawili, watatu, wanne, lakini hakuna mahali wangeacha. Those are principles. Yesu akakuja akafia kanisa, ilimaanisha one man one woman. Lakini sasa hii imekuwa aje? Ati mpango wa kando ndio mtindo. Are you mentoring? Hii statement yangu imesema a man is at best when he mentors, when he walks with his wife and calls out the best within her. Mke wako ulimuoa akiwa hapo chini, akiwa hana kitu, hana masomo, hajui kuvaa, hajui kupika, hajui. But tunaambiwaga you need to call out the beauty within her. It's your responsibility as a man. Ni jukumu langu kwa mke wangu akuwe the best. Hiyo si kazi rahisi. Juu sasa anakujaga na principles zake pia yeye, lakini anafaa ni mente, left right, kila mahali niweze kumleta katika ubora wake, niweze kuleta ubora wake aweze kuonekana. Natengeneza bibi yangu nikamfurahie, simtengenezi kwa wengine. Ndio nasikia wao huwezi somesha bibi, bibi lazima umpige ndo akuheshimu. Boss, boss, nimekuita boss but haimaanishi wewe ni boss kwa hiyo nyumba. Unakuwa equal partner, umepewa role ya leadership, but haimaanishi wewe ni bora kumliko. Wewe simama pati yako na tafuta maujuzi kwa Mungu. Bila Mungu hakuna kitu naweza. Function of a elder, function of a mentor or an elder, model. Model, hiyo ni function moja. Model ni nini? You are an influence to many people. You are an influence to many people. Ninaambiwa many are watching you even without your permission. Naweza ishi nikidhani sijulikani. Mimi ni mtu wa market, mimi ni mtu wa field. But mahali naenda, unajua si watu wote wenye nawajua I mean wenye wananijua mimi nawajua. Ndio mpaka hakuna siri katika hii dunia. Vitu navifanya vinazunguka vitakuja vikukute. So maana ya model ni nini? Kielelezo. Tunakuangalia. Watoto wako wanakuangalia. So usiwahi fundisha mtoto wako kitu yenye ufanye. Automatic ndio inakuja inaletaga chaos. Mzazi ambie mtoto, wewe jifunze kupenda. Mzazi, mtoto anaangalia baba, wewe uko na upendo. Mzazi anaambia mtoto ende kanisa, mtoto anaangalia babake, wewe unaenda. Soma Biblia, mtoto anaangalia babake, wewe unaisoma. So hizi vitu huwa zinaleta contradiction. Kama unaongeaga kitu chenye ufanye, jana nilikuwa naongelea about integrity. Do what you say, ambayo ina build trust. Hata katika model, njia unataka aishi, wewe ishi, wewe itembee. Coach, function nyingine ya elder ni coach. He gives advice, train, correct, discipline, and when he is called, he can't be busy. Ukiitwa na mtoto wako, ukiitwa na bibi yako, I think hapa nafanya expound kidogo. Never be busy. Never be busy kwa mtoto wako. Ati uko kazi na kutafutia. Your kid.
Your wife does not care about those presents. Presents. He care about your presence. Hajali kuhusu zawadi, anajali kuhusu uwepo wako kwao. Hiyo ni gift yenye hakuna kitu chochote kinaweza nunua. Be there for your wife. Be there for your kids no matter what. Kunyeshe kusinyeshe. Kama ni shule, enda. Kama ni nyumbani, fanya homework nao. Kama ni mke wako, kaa naye. Hivyo akutukane juu baba, si wanaume lazima kuna wakati itafikaga tu atagafilika ama ataisema intentionally. Ati isipande hapo juu, hasira yako ikae chini. Biblia imesema tuishi na watu kiakili, kimaarifa, juu ni viumbe dhaifu. Wakikasirika ni sisi maombi yetu hayatafika. So lazima tujue jinsi gani ya kuishi nao. Watafanyaga vituko, lakini naomba tu wewe, omba Mungu akupatie grace. Hii kazi sio rahisi, ni ngumu. Maanake Yesu aliona ile project aliyokuwa nayo ilikuwa too urgent. Akajua akiendana na hawa watu ataanguka. Paulo akasema haya mambo ni kama mavi, achana nayo, kutaka mambo ya wanawake. Lakini wanawake, Mungu hapo mwanzo alisema aliona si vyema kwa mwanamume kuwa peke yake, nitamtengenezea msaidizi. Katika hizi vita za kila siku, Mwenyezi Mungu alituletea hawa watu, ni wasaidizi wetu, watupee raha, watupee motisha, watupee drive. Na Poteli hili akasema the power of sex and love ndio ina raise, inafanyaga foolish man kukuwa genius. Hiyo craving ya bibi yako, hiyo ndio chanzo cha hekima. Spirit ya bibi yako ikiwa pamoja na wewe, baba, you can do anything. Sasa hapa mahali pako na ubora sana, ni maana shetani anapapiga vita. Ingekuwa ni ujinga, ingekuwa haina kitu yote ya maana, shetani angekuwa na shughuli nayo, angeacha tu tuishi tu kwa amani na mabibi zetu. Lakini juu iko na ubora, shetani hataki ubora ipatikane, lazima ataikujia. And it's good to know. Nilikuwa nasemaga sometime nikianza hii theme, wanaume tunaanguka kwa kuwa hatujui nini tunafanya, hatujui kwa nini tunafanya, hatujui sababu ya sisi kukaa na mabibi zetu. Tunasikizaga mbogi, oh, utakaje na mwanamke mmoja miaka 10 bana. Onja, si lazima kule sukuma kila siku baba. Baba, hao walishaanguka. Wanataka uanguke uwe kama hao. Simama kwa principle zako, fuata, enda kwa Biblia soma. Ati Solomon alikuwa na mabibi wengi, Daudi alikuwa na mabibi wengi, Abraham alikuwa na mabibi wengi. Yesu alisema nini? Old Testament ina build to the New Testament. The ultimate king ambao ni Yesu. Imeleta historia yote tuone jinsi Adam alipokuwa amepewa dominion, yeye aliangusha gari na Yesu akakuja kurestore gari. Sasa sisi kielelezo yetu ni Yesu. Yesu anatuambia nini? New Covenant nasema nini? Hairuhusu ndoa za watu uwe na bibi mwingine. The only way imekuruhusu wewe kuoa ni akikufa. The only way. The only way. Characteristic of an elder. Authentic. A mentor must be authentic to earn his true respect and appeal. Are you real and open to those who you are raising? Kitu ni nzito. A mentor must be authentic to earn his true respect and appeal. Boss. Naongea jana kuhusu character. A is an A. In the night, during the day, when it rains, when it's sunny, A ni A. Same to one. Kama ni moja, ni moja usiku, ni moja mchana, ni moja kunyeshe, ni moja kuwe na mvua, ni moja kuwe hali yoyote ile. Sasa unasemaga God is holy, God is one. Neno lake ni moja, alisema ni hivi na ni hivi, habadiliki. That's why ni our constant reference. The Bible is one. Neno lake ni moja na ime earn respect over all those days. Are you one? Are you your words? Uliahidi mke wako nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Are you living those words? Ama ulidrift?
Leta watoto wako na ukaamua, watoto wangu nitawalea, nitaishi na wao, kunyeshe kusinyeshe, nitakuwa pamoja na wao. Are you? Are you? That's now mentorship. Ukisimama na familia yako mpaka mwisho, mtoto wako ataishi hiyo maisha. Wewe mzazi, wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto wako, na lazima ukae naye wakati wa ubora wake, wakati ako chini, wakati anakosea, wakati anafaulu. Si ati wewe ni baba wakati anafaulu, wakati anaperform, wakati ako chini unamtenga. Wengi tumeua ugenius wa watoto wetu kwa sababu ya kuwa criticize based on grades za shule. Ati mtoto wako perform unamwona ni mjinga, mtoto wako anakosea hili unamtenga, unamdisown. Hapana, hata wakati wa kuwaadhibu tuwaadhibu kiakili, tusiwapige kupita kiasi. Na nakuomba mzazi mwenzangu, usitumanishe watu wa advice mtoto wako wakati wewe upo. Una lose trust ya huyo mtoto, una lose trust ya huyo mtoto. Be there for him, be there. Sisi wa baba wakati wetu, I mean, mimi sasa babangu sikuwa used to my hug, ati babangu kunihug, ah. But this time now it's good. Affirm love to them. Wasitafute, wasicrave love kwingine. Juu ni kitu tunazaliwaga nayo. Tukikosa kwa familia tutaitafuta nje. Tukitafuta nje, tutakaopata kwa nje watatuchukulia advantage. Mtoto wa kike akicrave love ya babake na haipati, ataitafuta ile love kwa mwanaume mwingine kule nje. Sasa mwanaume lazima kuwe mtu mzima, lakini kama ni mtoto atamchukulia advantage, atalala naye, alafu atapandisha another lust, ataleta hamu ingine, pleasure ingine, ita drift mtoto wako. Yaani wewe mzazi ulimess, penda kijana wako. Shida mingi za mamende, ushoga, ulele, ni haya maneno yamekosekana katika familia. Mentor them, build them, be with them, feel them, understand them. Inasemekana it's very hard for ku understand Jay-Z. Sio hard. Huyu mzazi hakuwa presence kwa watoto. Ukisikia ati mtoto ati ni kichwa ngumu, hapana. Kuna vitu alidevelop wewe ukiwa mbali. Ukigrow na yeye unamjua. In every stage unamjua. Hii life imegawanyika mara tatu. 0 to 12, 12 to 24, 24 to 36. Hizo huwa ni stages za kulearn. Na mzazi unafaa ukue hapo. Wewe mzazi unafaa uelewe hizi stage. Huyu mtoto ana behave aje, uweze kummentor, uweze kumunderstand. Kuna wakati 0 to 12 mtoto anasikiza kila kitu, kimchapa na kuogopa nini, inapika hapo 12 to 24, hapo ni rebellion, kimezeeka. Ukikipiga kinaweza kukusimamia na hata kinaweza kukusue. Mtoto wako trust me anaweza kukusue na ukafungwa wewe mzazi. Serikali pia ndio imechanganyikiwa, inaingilia familia institution ambayo si yao. Lakini hatutaenda huko. Sorry for the government, lakini anyway, another characteristic ni communicator. Man, you are an elder worth emulating life like one, live like one. Jinsi unavyoishi, you are communicating. You are communicating. Sometimes you don't have to talk, but the way you live, we just copy. You are a book, we are reading from you. Jinsi nilivyo, natumai sana babangu ame influence vitu mingi in me. He was there. Hata kama alikuwa aongee venye nilikuwa na expect aongee, but he is my reference, he is my source. Mzazi, unaweza dhani kuongea isaidii, but hata kama hawasikii, hayo maneno yako yanabaki ndani yao. Hiyo ndio reference kwao, watai question. That's why nasemaga mara mingi, use the Bible. Even if they question the Bible, wataenda ku reference, wataipata. Don't use your akili. No. No. Akili zetu sometimes tunaweza kuwa wrong. Tunaweza kuwa somewhat emotional. Tunaweza kuwa juu ya hasira, juu ya love. Ufanyage vitu hapo mwisho zikuje zikukula on your. Don't. Use the Bible. Use the Bible. Iko na mafundisho mingi sana jinsi ya kufunza mtoto. Ingine, usiache fimbo. Lakini sasa jamii imekuja inasema Watoto ni mbaya, hatutafungwa. Mimi nasema ni government inaingilia institution ya marriage, na institution ya marriage is the oldest institution, hata kabla hizo serikali, hata kabla sheria 10 za Mungu. Ilikuwa Mungu mwanamume, kazi mwanamke. Elewa hizi vitu. Wewe mwanaume umekuja kwa hii dunia kufanya kazi. You need to know that. Uko na hilo lengo, that vision. Kwanza uishi hiyo vision yako. Imitate that vision. Recruit mkeo na watoto wakusaidie kujenga hiyo empire. Na hiyo empire ndio italeta uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa hii dunia. Mwenyezi Mungu lengo lake kubwa katika maombi ya Yesu, ama ile maombi Yesu alikuwa akitufunza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani sawa na kule mbinguni. Ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Hiyo statement ni nzito na lazima ifanyiwe kazi. Ufalme wa Mungu hautakuja kwa kuabudu na kwa kusifu. Inasemaga nachukia umaskini wa Wakristo. Tumesound very low, very primitive, very immature, very unlearned. Wanatuletea washetani wao kwa kanisa, wanatuletea mavazi yao ya uchiuchi kanisani. Naongea hii kitu leo, mwanaume tumedesainiwa kutamani, hasa watoto wa kike. Tukiona shape za mtoto wa kike tunatamani. Kwa nini ile sheria ya mwisho Mwenyezi Mungu akaandika usitamani kitu cha jirani yako, mke wa mkeo, punda wa jirani yako, hizo vitu? Kwa nini aleta mambo ya matamanio? Sisi wanaume ni kutamani, tunatamani, tunaona msichana akiwa mbali, tunaona msichana ako mzuri nini, tunatamani, tunaenda kupropose. Inaanzaga na tamaa, desire. Hasa hii mitindo yenye inaletwa hadi makanisani, na makanisa mengi hati ndio mambo leo. Nenda hapo mbele, umevaa nguo imekuexpose shape yako, una ati Mungu ni mwenye ako ndani. Hauelewi jinsi mwanamume anavyofikiria. You are not men, you ladies. Nyinyi wanaume ambao mna support pia nashindwa ni nini hiyo, tukikuwa kiroho utaona. Boss, are you sure watu wote wako kiroho? Wengi tuko kanali, wengi tuko kimwili. So don't provoke me. Ukiniprovoke nitaanguka. Naona wakifight hizi sex based violence. Yet they are the same people who are provoking us. Let's teach, let's talk. Na hizi vitu wacha zianze kwa family. I know it's easy to say them, but it's easier to say them than doing them. But please tell your wife hizi vitu unavaa, obvious direct influence kwa watoto. Kama anavaa mtoto atavaa. Hey, wewe ndo mwalimu wa kwanza kwa mtoto. So ukivaa tight, si mtoto atavaa tight, alafu kesho na kesho kutwa tumechafua environment, tumechafua jamii. So hizi vitu kuna mahali zilianzia, lazima pia tu counter attack hizi vitu. The earlier the better. That's why naongeaga, najua kuna msi atanifeel na maybe tutaanza kufanyia kazi kitu. Please ladies, I'm not against hizo vitu, maybe zinawapea flexibility, lakini ni Mungu wake. Tukiwaona tunawatamani, alafu tukiwatamani mnatujazia feelings in our brains, zinajaa kwa mili yetu, then tunashindwa kujicontrol, tunakuta tumeanguka. So tusaidieni. It's a plea. Please, it's a plea. Help us, help us. Barikiwe sana.